Ndegwa Muhoro, we are proud of you. As director of CID, your tenure never saw extrajudicial killing. You are our son and we are proud of you. We are proud of you because you are very professional. What we are seeing, moderator, if you allow me, because I'm here, I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya, 2010. The Penal Code, Chapter 63 of the Laws of Kenya. The Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75, and the Evidence Act, Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi. Si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. Mimi niseme Chairman KRA, tafadhali, wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali na tutalipa kodi, lakini tunasikia baya hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji, inapatiwa mtu ya soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi ikuwe diverted, ipatiwe soprano, Mr. Yes Sir, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. Na me, I want you to be careful because huyu Ruto atakuharibia record yako. Because wewe utasukuma watu kulipa kodi. People are very bitter wakiona hiyo kodi ikiwa misused. But they will not remember the person who is misusing. They will remember yule anachukua. So hata wewe you insist. Tell Ruto usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope. Umwambie wewe, wewe Ruto, wewe, wewe. Hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi na kurehera atimia itobosho na noe. Moderator, when I was a young officer here, nikiwa hapa Kinamba, nikiwa DO hapa Kinamba, nilikuja 1998 baada ya clashes ile ilikuwa Olmoran. Mheshimiwa Jiji Kariuki akaomba serikali wanilete hapo ndio niweze kutuliza usalama. Na hiyo former governor naongea Olmoran, hiyo station mimi ndio niliset, na nilikuwa nakuja kwa hii boma kuona mzee Jiji Kariuki na kukuta mama Mwangi na kuongea na huyu mama. Alikuwa mkarimu sana. I am a beneficiary of her hospitality. Alitulisha vizuri, alituongelesha vizuri. Kwa hivyo watoto wa mama Mwangi, mzee aliondoka, mama ameondoka. Hii boma iko na jina kubwa sana, jina ya Jiji Kariuki na huyu mama.
Is synonymous with the county of Laikipia. The legacy ya GG Kariuki with the support of his wife. Because hakuna kiongozi atafaulu kama hana backing ya bibi yake. Kwa hivyo yale yote GG alifanya ambaye inajulikana, huyu mama alichangia kiasi kikubwa. So mimi naomba watoto wa GG Kariuki na Mama Mwangi, tafadhali stay united as a family. Mchunge jina ya hii boma, msiwahi kupigana, msiwahi kukosania heshima kwa sababu ya mali. Mali ambayo hao wazazi wamewachia nyinyi ni baraka yenu. Itakuwa makosa tukisikia muko na maneno, muko na kesi, mnaulizana maswali, tutaaibika sana. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi watoto wa hii boma, you be united, love one another, support one another and retain the legacy of GG Kariuki and his wife. Na mimi nauliza viongozi, tafadhali, kwa ile muda umepewa kuhudumia wananchi, fanya kitu ambayo unaweza kumbukwa naye. GG Kariuki will never be forgotten in this county. Kazi ya mashamba ya Laikipia West Company ambaye alifanya, many people here are beneficiaries ya huo mpango. Ukitembea barabara ya kutoka maili 7 kwenda Kinamba, hiyo barabara ilijengwa wakati ya GG. Ndio barabara haina pothole, zile zimejengwa by other governments imejaa mashimo. Ukienda Kinamba police station, ukuje hapa Rumuruti, these police stations were done by GG Kariuki. Mpaka iko kiwanja ya ndege ambaye tunakuja kuanika ngano wakati tumevuna, si ndio? We remember GG Kariuki for what he did. Na mimi ndio nauliza hao viongozi wote wale tumepewa nafasi, fanyia wananchi kazi. Hapana fuata binadamu kama Mungu unamwabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Ufanyie wananchi kazi na kazi yako itakuja kukumbukwa. I am a very proud leader nikija Laikipia. As a district officer in charge ya hii area, niliregesha usalama na nikafanya kazi ambaye inajulikana. As deputy president, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuongeza NPR katika Laikipia County. And today the people of Laikipia are enjoying peace. Na itaendelea kuwa namna hiyo. But I want leaders also to listen to the people. Listen to the people. Hao watu ya Laikipia West, moderator, walipenda GG Kariuki sana sana sana, lakini siku moja akatoka laini yao 1992, akawacha kufuata Kibaki, akafuata Moi, akazama, na alipendwa sana. Aliporudi kwa wananchi wakamrudi. Saa hii Governor Ndiritu Muriithi, hao watu ya Laikipia ni wale wale Kato Leo Katio hawa, you have not even done a quarter of what GG did, lakini they punished him for not following where their heart is. Katiguo, wacha tufuate wanai. These leaders know what they want to do.
Kazi ya serikali ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Juzi niliona uchungu kwa sababu kijana ambaye hana makosa, mwalimu, alitolewa Homa Bay akaletwa mpaka Central Police Station na akauawa pale police station. Hilo ni jambo linavunja moyo sana, kwa sababu sisi tulidhania maafisa wa usalama kazi yao ni kutulinda. Saa hii Laikipia tuna shida ya mambo ya usalama. Ukienda hapa Matigari watu wanauawa, ukienda Thome watu wanapigwa wanauawa, ilhali serikali ikiongozwa na ambaye tunafikiria angefanya kazi muhimu sana, Deputy IG ambaye anaitwa Eliud Langat. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Langat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu ambaye tunaita Omondi Kajwang. Hatutakubali sisi, tutakataa leo na hata milele. Nasema hivi kwa sababu Mheshimiwa GG Kariuki aliniambia kinywa thirikari na igua no igua kahora. Ni kazi yangu kukumbusha serikali.
Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wale viongozi tuko na wao, tendeni mema, nyinyi endeni zenu.
Tendeni watu mema, tufanye kazi tukiogopa Mungu, kwa sababu yale yote tutayafanya tuyafanye kwa sababu ya utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo familia, mama alikuwa ametengeneza jina yake, ni wakati wenu. Na your moment now it is to protect name. Ndio hawa watu wote unaona wamekuja hapa ni kwa sababu wanaania, ni kwa sababu ya vile ile faida walipata kutoka kwa mama, kwa sababu ya huo uongozi mzuri. Wengi wako na makao, wengi wako na mashamba, wengi wamesoma, wengi wako kwa vikao vikubwa sana, wengi wako kwa uongozi kwa sababu ya mashauri kutoka kwa mama yetu. Kwa hivyo it is the time we protect her name by giving her the respect, by you people keeping the unity and love among the siblings, all the siblings. Kwa hivyo Rob, wewe ni jukumu yako sasa kushikanisha familia, wakae na amani, wakae na upendo, and our prayer is that may God's grace and favor be upon you. Na kama vile CS alisema hapo mbeleni, mama wakati ule alikuweko, tulikuwa tunasema na nilikuwa kuna kitu kimoja nilikuwa namhakikishia ya kwamba mimi kama mtoto wako, mimi kama kiongozi wa hii county, sitakubali hata kamwe nione familia kuna njia moja au ile ingine imesubuliwa na serikali ati kwa sababu mzee baba yetu GG Kariuki hayuko. Hata leo hii nataka kusimama mbele yenu, mbele ya kanisa, kumwambia kwamba so long as I'm the governor, so long as niko kwa uongozi, sitakubali hata baada ya mama kutoka duniani, sitakubali. I will protect all the rights, all haki yenu kama familia, nitasimama na haki yenu. Kwa hivyo be assured of my total commitment. Aruriri wiyumiririe, twi hamwe nawe. Hii mambo ya Laikipia ukiwaona hapa wako nyuma yako. Kwa hivyo hapa Laikipia si tunataka kukwambia kwamba wewe enda kule kwingine, enda Coast, enda Ukambani kwa wa cousins, enda kule kwingine. Kuku Laikipia wanakujua kwa sababu leo hii wanalala kwa sababu ya vile ulishagia mambo ya security katika Laikipia County. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Wewe tembea kwingine huku huku tuashie mimi Kinyua na wale wengine tuashie huku mashinani, kwa sababu bado tunasikiliza ground. Tunasikiliza ground na tunajua ground inasema nini.
Na kama hazijapewanwa, wale wako nazo wapatiane ili watu wapewe. Ya kutumaini sina.
Kufufuka kwa aliyesababisha kufufuka kwa wafu. Kwa kweli kama vile wote watakavyofufuliwa kwa ajili ya Kristo. Sasa nawaambieni siri, hatutalala zote, lakini zote tutabadilika, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Hapo ndipo wapi, ewe mauti, kushinda kwako? Mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike.
Mheshimiwa, karibu kwa niaba ya wote. Asante sana. Amkaribishe kwa niaba ya kanisa letu.
Kariuki. Tulimjua kama Mama Mwangi pale kwetu kanisani akiwa mshirika wetu, na kwa hivyo tunafurahi kaweza kumpa heshima yake ya mwisho na vile vile tuifariji familia hii. Kwa hivyo.
Msikie kwamba kama kanisa la PCEA kwamba mmefika mahali ambapo mlikuwa mnaenda. Bwana asifiwe. Karibuni sana.
Kwa wingi, hata governor, hata deputy president wetu, hata Kinyua.
Mama yetu, familia ya Mama Mwangi, Your Excellency the Second Deputy President, tuko na viongozi wengi. Naona pia tuko na chairman wa KRA aliyekuwa gavana wetu na viongozi mbalimbali ambaye wako katika miongoni mwetu.